Mambo vipi? Najua uko njema kweli kweli, mambo yako kubulbul kama sisi wananchi ambavyo tupo. Yes, nipo na beki wa kazi Dickson Job. Yeye anapasuka hata kama wewe ukihitaji apasuke atapasuka, ukihitaji afanye chochote atafanya kwa ajili tu ya kuweka Wizara ya Ulinzi ya Yanga salama. Nazungumza naye, amekuwa na kiwango bora sana huko mitandaoni kote anaandikwa yeye. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz Kontawa, huyu hapa mwamba kweli kweli, Dickson Kazi. Job si manake kazi?
Yeah.
Dickson Kazi.
Yeah.
Napatia nikikuita hivi.
Sahihi kabisa.
Unaendeleaje?
Niko poa kabisa.
Pole, una kovu kidogo.
Tunajua.
Tulikuona pia kwenye mchezo wetu dhidi ya KMC ulikuwa na kovu. Lilitokana na nini lile?
Hii ilikuwa ni mechi ya Simba. Kuna mpira fulani nilikuwa nimeenda juu na Oakland. Nimepiga mpira katika kichwa changu, kuna nili hii ikapiga kwenye kichwa chake.
Ah, okay. Pole sana.
Asante sana.
Lakini mwisho wa siku maisha yanaendelea, kazi inaendelea. Si kazi inaendelea bwana.
Kama kawaida.
Sawa. Job, umekuwa na kiwango kizuri, kiwango bora, miongoni mwa wachezaji wachache kweli kweli wa ndani ya nchi ambao wanaaminika sana. Niambie inatokana na siri gani kwako?
Kikubwa ni kufuata maelekezo ambayo mwalimu anakuwa ananipa na jitihada zangu mwenyewe ambazo nimejiwekea kwamba na malengo yangu binafsi ambayo nahitaji kuyafanikisha ndani ya msimu huu, na pia jitihada zangu kwa sababu nachoamini kwamba na ndoto kubwa ambayo bado nahitaji kuendelea kuzitimiza. Kwa hiyo kikubwa lazima nianze kuonyesha kile ambacho ninacho katika nchi yangu. Hapo Mungu atapopenda basi nchi nyingine wanao wataweza kuniona na kuvutiwa na mimi, lakini kikubwa kwanza lazima nifanye makubwa katika nchi yangu, katika klabu yangu ya Yanga, niweze kufanya vitu vizuri ili wao pia waweze kunipa support na kuniombea dua ili niweze kufanikisha ndoto zangu.
Inshallah. Msimu huu umeuonaje tangu umeanza?
Msimu ni mgumu kwa sababu kila timu imejiandaa na kila timu iko vizuri. Kwa hiyo nikiangalia msimu naona ni msimu mgumu sana, lakini sisi kama wana Yanga tumejiandaa vizuri pia na tunaamini tutafanya vizuri zaidi ya msimu uliopita.
Umekuwa beki ambaye kimo chako kifupi. Wengi wanaamini ukiwa central back, yani ukikaa pale beki uwe na mamlaka, uwe na limwili, lakini kwako haikupi shida, hata mipira ya juu kwako unaiokoa na Profesa Nabi anakuamini, anakupanga, wewe ucheze na Nondo, wewe ucheze na Bangala, yote heri kwako. Licha ya kimo chako unafanya vizuri. Siri yako iko wapi? Kwa nini unaweza kuruka sana, unajiamini sana ama ni nini?
Kikubwa kwanza naamini kile ninachokifanya pia, lakini ukiachana na yote nadhani ni mazoezi binafsi ambayo nakuwa nayafanya, kwa sababu kuna mazoezi ambayo kweli kimo changu kidogo, lakini kuna mazoezi ambayo nafanya na kuwa naweza kuruka juu zaidi. Kwa hiyo huwa nafanya mara kwa mara. Kwa hiyo kikubwa ni mimi zile jitihada zangu ambazo nimejiwekea na malengo yangu ambayo nimejiwekea. Kwa hiyo ndio kinafanya mpaka sasa hivi nafanya vizuri.
Nyinyi Wizara ya Ulinzi, mimi napenda kuita Wizara ya Ulinzi, yani defensive line, kwa maana goalkeeper, fullback kulia, fullback ya kushoto, namba 4 na 5. Huwa mna vikao vyenu kabla ya mechi?
Kikubwa ya na pamoja na kipa tunakuwa kabla ya mechi kwamba tunakuwa tunaitana bwana kwamba labda mchezo uliopita tumefanya hichi na hichi na kuna makosa tuliyafanya. Kwa kikubwa ni lazima tuweze kuyapunguza yale makosa au tuyamalize kabisa, kwa sababu hatupaswi, kwa sababu unajua mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Hatuwezi kusema kwamba kila mchezo tutacheza bila kufanya kosa lolote, hapana. Lakini ina maana kwamba ipo siku nitafanya kosa mimi, ipo siku atafanya kosa Bangala, ipo siku atafanya kosa Bakari, lakini kikubwa ni sisi maelewano yetu kwamba Bakari anapofanya kosa basi mimi niweze kuficha makosa yake, au mimi ninapofanya kosa basi Bangala aweze kunisaidia katika lile ambalo nimelifanya. Kwa kikubwa kwamba huwa mara nyingi tunaitana na kuelezana bwana kwamba leo tunaenda katika kazi, muhimu tufanye kazi tuweze kufanya vizuri ili timu yetu iweze kupata matokeo mazuri, kwa sababu sisi tusipofungwa goli au tusiporuhusu goli aina yote, ina maana kwanza tuna advantage ya kupata pointi moja, lakini pia kama watu wetu wa mbele pia wamefanya vizuri tuna point na tuna nafasi ya kupata pointi tatu. Kwa kikubwa ni sisi kufanya vizuri zaidi ili kuweza kuipatia matokeo mazuri timu yetu.
Clean sheet ina thamani gani kwenu nyinyi walinzi?
Ina thamani kubwa sana kwa sababu inatuongezea credit. Kwa nini credit? Kwamba tusiporuhusu goli la aina yoyote, ina maana kama nilivyotoka kuongelea hapo nyuma kwamba tuna uhakika wa kupata pointi moja au pointi tatu. Kwa clean sheet ni kitu kikubwa sana kwetu na credit kubwa sana kwetu sisi.
Sawa. Wakati unaanza kucheza mpira, wewe ulikuwa ukimwangalia nani? Beki yupi hapa ndani na nje ya nchi mpaka leo hii ukisema yes, huu mguu wangu unacheza kama yeye?
Kwanza wapo kusema kweli wako watu wawili ambao nilikuwa nawafuatilia, nampenda sana Kelvin Yondani na nilikuwa namfuatilia toka kipindi hicho, yani niko shule ninamwangalia naona yes, anko huyu, yani kwamba Ana vitu vizuri na vitu vikubwa ambavyo anafanya uwanjani. Kwanza pia ukiangalia hata 8 yake hatujapishana sana mimi na yeye. Yaani ni mule mule, lakini pia Erasto Nyoni ananivutia sana utulivu wake na jinsi anavyocheza. Ni mtu ambaye anatumia akili nyingi, ni mtu ambaye ukutani naye kwenye ukorofi ukorofi, lakini ni mtu ambaye yuko smart sana akiwa uwanjani. Kwa wao ni watu ambao walikuwa wananivutia sana na mimi nilikuwa nawafuatilia kwa ukaribu sana, na pia naamini hata wao wenyewe wanatambua kwamba kabla hata sikufika Yanga, lakini nilikuwa napokutana nao nawaambia kwamba mimi anko nakukubali, anko nakubali. Hata wao pia baada ya kunanili wanasema anko naweza pambana na utafika. Kwa hiyo cha kushukuru Mungu kwamba hata Yondani nilivyoingia Yanga niliwasiliana naye, lakini kuna vitu vingi tuliweza kuongea ambapo siwezi kuvitoa wazi, lakini kuna vitu vingi tuliongea, akaniambia pambana, unaweza, na naamini utafanikisha ndoto zako. Nikamwambia okay, basi kweli namshukuru Mungu nimeweza kupambana mpaka leo hii, nimeweza kupata nafasi na kuaminika katika klabu hii kubwa Tanzania.
Sawa. Umecheza fullback kulia, beki wa kulia, ubavu wa kulia katika mchezo wetu dhidi ya KMC. Ilikuwa rahisi kiasi gani ama ngumu kiasi gani? Tumezoea kukuona ukikaa kitasa pale ukivuruga vuruga mipango ya timu pinzani.
Ina ugumu wake na ina wepesi wake. Kwa sababu ugumu kwamba sio nafasi ambayo nimezoea kucheza mara kwa mara, na nafasi ambayo ina mahitaji mengi, inabidi uende ukashambulie, inabidi urudi, yani ina mahitaji mengi, lakini kwamba nachoamini kwenye wepesi kwamba mwalimu kuna maelekezo ambayo amekuwa amenipa niyafuate. Kwa hiyo yani kwa sababu mwalimu anapocheza pembeni, na maana hahitaji sana mimi niende mbele kushambulia, kama sijui labda tuseme akicheza labda Kibwana au akicheza sijui labda Lomalisa au Juma, hapana. Ina maana kuna bwana wewe bwana, kwa sababu ushazoea kucheza ndani, una maana kuna hapa wewe mpaka pale, labda fanya hivi fanya hivi, kutoka pale mpe mtu, yani hivyo yani. Kwa hiyo ina maana mimi ninapofuata maelekezo yake basi ile namba inakuwa nyepesi kwangu kucheza, lakini kama nitaenda tofauti ina maana nitakuwa najitia mimi uzito, lakini napofuata maelekezo ya mwalimu basi inakuwa nyepesi. Lakini ugumu wake ndo kama hivyo, inakuwa na mahitaji mengi, na isitoshe mimi sio kwamba nafasi ambayo nimezoea kucheza mara kwa mara. Yeah.
Kibwana alikwambiaje mwenye namba yake? Unajua kuna watu wenye namba zao wanajidai wandava, yani kwamba oh, wewe umecheza vibaya, wewe umeharibu, ila oh, mwanangu umeua. Zipo hizo. Kibwana Shomari alikwambiaje? Juma Shabani mwenyewe mwenye namba yake pia alikwambiaje?
Kwanza ni watu ambao huaga mara nyingi napopewa nafasi ya kucheza namba 2, huaga ni watu wengi ambao wanapenda kunizingua. Ni isitoshe Juma utakuta bwana mechi inakuja bwana we namba 2 full back namba 2, naambia okay poa, lakini mmeniachia unajua kidagaa, lakini so kesi mimi nitafanya, mimi nitakila hivyo hivyo, ndio nishapewa majukumu, lazima nikaitumikie klabu yangu. Kwa hiyo nakuwa naipokea kwa moyo wote kwamba kwa sababu mwalimu ameamini kwamba naweza kuitumikia ile nafasi, na kuna kitu ina maana amekiona cha ziada kwangu ambacho anahisi kwamba akinipa nafasi ile naweza kukifanya kile ambacho yeye anakihitaji. Kwa hiyo kikubwa ni mimi kuyachukua yale majukumu na kuyapokea kwa moyo mmoja na kwenda kuyafanyia kazi ili timu yetu iweze kufanya vizuri. Lakini wao wamekuwa watu ambao waga wananizingua sana, lakini pia sio kunizingua tu, yani yakishaisha yote, lakini mwisho wa siku wananipa moyo kwamba mwanangu bwana, sisi leo hatupo, labda au vipi mwalimu kaamua nini, lakini wewe kapambane yani. Okay, fresh kwa mimi ninachofanya, naenda napambana kuipambania klabu yetu iweze kupata matokeo mazuri.
Asante, tumalize hapa. Mnakwenda kucheza dhidi ya Geita Gold. Nyinyi wachezaji mnatuwakilisha sisi ambao tupo nje, lakini tupo idara ya habari, tupo viongozi na watu wote wenye mapenzi na Yanga. Unadhani utakuwa mchezo wa aina gani siku hiyo?
Tunaamini utakuwa mchezo mgumu kwa sababu Geita nao ni wazuri, ni timu ambayo inafanya vizuri katika ligi. Mpaka mchezo wao wa mwisho naamini walipata matokeo mazuri. Kwa hiyo naamini kwanza wana confidence kwamba wamefanya vizuri katika michezo yao ya nyuma. Lakini sisi kama Yanga tumejiandaa vizuri na tunaamini tunaenda kufanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa tunajiandaa kwa ajili ya huko kwenda kupata matokeo mazuri, kwa sababu tunaamini mchezo huo utatupa sisi confidence ya kwenda kucheza mechi yetu ya mbele ambayo itakuwa mechi ya kimataifa. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na tutaenda kufanya vizuri, na tunawaomba Watanzania na Wanayanga kwa ujumla wajitokeze kwa wingi katika uwanja wa Mwanza waweze kutupa support vijana wao. Tunaamini tutaweza kuwapa furaha katika siku hiyo.
Nikushukuru sana. Sasa mimi nilifungua hichi kipindi, funga wewe. Yaani wewe tangaza, unawaambia wananchi hii TV yako Diki, unajua unaweza huu uandishi wa habari huu, mimi nilikuwa mchezaji mpira zamani. Kwanza unataka kusemaje?
Ningetaka nikuulize wewe unaweza kupiga pasi? Maana hii kazi yako.
Mimi niko vizuri. Hii kazi yangu naweza piga wewe, tangaza, waambie wananchi bwana, endeleeni kufuatilia Yanga TV, habari zote zinapatikana hapa.
Okay. Mimi ningependa kuomba Watanzania, wananchi, wana Yanga waweze kufuatilia TV yetu ya Yanga. Kikubwa kwamba waweze kutupa support hivi. Kwanza tunajua ile tumemleta kijana wetu mpya, naye mpe support kwa wingi. Ya, kwa sababu support zenu ndo kila kitu kwetu. Tunaamini kwamba wao watafanya vizuri na sisi katika nafasi yetu tutafanya vizuri. Kikubwa tunahitaji support yenu. Asanteni sana.
Shukrani sana. Sawa, sasa Fei, hiyo yote.